Umemtaja Aziz Ki hapa, kuna wakati alipitia mpaka ukawa kuna kelele bana, nafikia tu bana, mtoe mtoe, asianze, kwani kuna lazima gani wa kuanza? Lakini makocha wote ambao wamekuja ama kuondoka, kuna kitu wanakiona pengine watu wengine huwa wakioni. Pengine Aziz ndicho alichokuwa nakihitaji, awepo uwanjani ili kupata ile spark mpaka moto unakuja kuwaka sasa hivi.
Mimi nikiwa mpinzani natamani hizo kelele za inabidi akae nje, nitakuwa nazipigia upatu, nazichochea
Unazichochea.
Zifanikiwe.
zifanikiwe, kwa sababu Azizi ni aina ya mchezaji ambaye ndani ya dakika 5 anaweza akapoteza mipira hata 7 easily kabisa, lakini ndani ya dakika 3 zijazo anaweza akafanya kitu uwanjani ambacho mtu mwingine yote hawezi kufanya, afu kikaamua mechi. Ndio aina hiyo ya mchezaji. Yaani kwa lugha nyepesi, hata kwa watu wanaofuatilia Ulaya, yani Azizi ni kama Mo Salah. Anaweza akakataa na off game kabisa yani. Lakini au kama watu walivyokuwa wanamsemaga kocha wa Chelsea, kwa nini amtoi Cole Palmer? Yaani ni aina ya wachezaji ambao unajua kabisa na mechi mbaya, lakini unajua tu yani fumba na fumbua macho, boom, mechi imebadilika. Ni kwa sababu ya sifa anazomiliki. Anaweza akaiona pasi na kuipiga pasi kwa usahihi kabisa. Kuna utofauti wa kuiona na kuiexecute, kuitekeleza ile pasi. Kuna mtu anaweza akaona kabisa hii ni aina ya pasi atakiwa nipige, lakini je, uwezo huo wa kuipiga hiyo pasi nao sina. Na Azizi anaweza akaziona aina nyingi za pasi na kuzitekeleza zikafika sehemu sahihi. Lakini moja ya silaha yake nyingine ambayo ndio inaleta shida hata mimi nikiwa mpinzani ni ile ball striking yake. Yani sometimes ana ile backlift, maana yake ile unakuta mtu kama amejivuta kabisa jinsi anavyoupiga. Lakini mtu ambaye yani bila backlift yani ni pale pale tu, yani hata ajivuti sana, kautandika pale pale na bado anaweza akatengeneza power sana kwenye mpira. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye mpira unaweza kaanguka kokote akaupiga Yesu, unaweza ukapaa kweli kweli, ila akiupatia maana yake golikipa anapata tabu langoni. Kwa hiyo ndio aina hiyo ya mchezaji, ni kwamba muda wote yani unaweza ukahisi kama amekufa amekufa amekufa, afu boop, kafufukia sehemu ambayo wewe ulikuwa utarajii.
Kama goli la tatu dhidi ya Pamba.
Exactly. Yani from nowhere, yani anaweza akaupiga tu mpira goli afu kashangaa umenasa kwenye wavu, afu kila mtu akawa ajiuliza imekuwaje, au akapiga through ball ambayo mtu anaenda kufunga.